Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, lile tukio la kukamatwa mchawi leo limewakutanisha mama ambaye ni mlokole ambaye alimkamata mchawi, lakini hajawa peke yake. Unaambiwa bwana, watu wa Mungu huaga hawana roho mbaya, hawana roho za kukunja. Siku ya leo wamekutana wote wawili, yani mtenda kosa na mtendewa kosa, wamekutana kama wazazi, kama watu wazima, wanataka haya mambo bwana yaishe na wasameheane kabisa. Sasa sisi kama Mbengo TV tumejitahidi kuwakutanisha na kama mnavyowaona hapa mbele wamependeza sana, na wakina mama bwana hawana kinyongo kabisa. Mama yetu mlokole na mama yetu ambaye alijikuta yuko kwenye juu ya paa la nyumba alionekana kama mchawi, wote wawili wamekutana kwa pamoja na wanaenda kuyamaliza yale ambayo yalitokea na wanasameheana. By the way, hongera, mmependeza.
Asante mwanangu.
Okay, mama hongera.
Asante baba.
Kwa nini umekunjua roho kiurahisi sana kukutana na mtu ambaye unahisi alikuwa anakufanyia mambo mabaya?
Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Na alivyokuja nyumbani kwangu nimefurahi sana sana. Na kwa sababu sisi watu wa Mungu sharti letu kusamehe. Ndio maana Yesu, wale wanafunzi walimuuliza Yesu, mtu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Aliwaambia 7 mara 70. Kwa hiyo mimi mtu anapokuja kuomba msamaha kwangu ni furaha. Namuona huyo ni ndugu. Ndiyo baba.
Na mama, kipi kimekufanya licha ya lile tukio kutokea, kipi kimekufanya sasa uje kwa mama hapa? Kipi kimekusukuma?
Nimekuja hapa kwa mwenzangu ili nimuombe msamaha kwa sababu kile kilichotokea mimi sikuwa na nia mbaya kwake, nimejikuta kimetokea. Na vile vile kibinadamu unapomkosea mwenzio ni kumwomba msamaha na kumtaka radhi. Kwa hiyo imebidi nifanye hivyo kama binadamu.
Kuna kitu chochote ambacho kinakuumiza rohoni mpaka ukasema hapana, lazima nirudi kwa mama nikamwombe msamaha?
Ni kweli nafsi yangu imeumia kwa kudhalilika mimi na yeye nimemdhalilisha. Ndio sababu ikanileta tena kuja kwake kumwomba msamaha. Namuomba msamaha, nisamee mwenzangu.
Sawa. Mama, kabla haujaombwa msamaha, una maswali yoyote ya kumuuliza huyu mtu ambaye alikuwa juu ya paa la nyumba yako na ikasemekana ni mchawi?
Ninashukuru sana, na asiseme kwamba amenidhalilisha, hapana. Hajanidhalilisha. Ni jina la Mungu limeinuliwa juu kwamba linaweza. Kwa hiyo jina la Yesu limetukuka. Yesu amejitangaza kwamba yeye anaweza na nguvu, wala hajanidhalilisha katika hili. Naomba uwe na amani, wala hujanidhalilisha ndugu yangu.
Anasema uwe na amani.
Namshukuru Mungu, na mimi naomba na yeye na amani na anisemee vizuri kokote anakopita. Mimi sikuwa na nia mbaya na sio mchawi. Sio mchawi kabisa, ni mitihani na changamoto za maisha zimenifanya nifanye lile aliloliona. Anisamee sana.
Sawa. Mama yetu hapa ambaye alisababisha lile tukio la kukamatwa mchawi, na yeye ndo ambaye alionekana kuwa mchawi, anadai kwamba yeye sio mchawi. Kuna mambo ambayo yalitokea na ndio maana alijikuta yupo kwenye paa la nyumba yako. Anadai sio mchawi. Una kipi cha kumwambia ama cha kumuuliza?
Kwanza pole sana. Kama wewe unakiri ndani ya moyo wako kwamba wewe sio mchawi, na inawezekana kuna mchawi amekuchezea wewe, amejivika sura yako na mwili wako kuja kunasa katika nyumba yangu. Mimi nimeisha kusamehe, jisikie amani.
Jisikie furaha, nimekusamehe kutoka moyoni. Ila tu ninachokusihi, Mungu ni kila kitu. Mungu anaweza. Ukiwa na shida yoyote, ukiwa na jambo lolote, usiende kwa mtu mwingine zaidi ya Mungu, usiende kwa waganga, watakupotosha. Ona sasa, mpaka wamekufanyia hivyo, wamekuleta katika nyumba yangu bila kujielewa. Nakusihi katika hilo rafiki yangu, mkubali Mungu anaweza, mwamini, mtegemee yeye ndugu yangu. Mimi ndio kinga yangu, ameniponya katika hili. Hata kama wewe kweli sio mchawi, lakini Mungu amenilinda, na huyo ambaye labda yeye ndo alikuleta kwenye nyumba yangu amenilinda na ameniponya, na sina wasiwasi katika maombi. Mimi Mungu wangu ninamtegemea, atazidi kunionyesha mambo makubwa. Kwa hiyo ninakuwasia kwamba ulinzi mkubwa katika maisha yako, hata kwa watoto, hata katika familia, ni kumtegemea Mungu, ndio kila kitu rafiki yangu. Kuwa na amani.
Sawa. Labda mamangu ulizalilika kwa ile tukio la kukamatwa uchawi na ulikutwa kwenye juu ya paa la nyumba la mama yetu hapa. Labda unaweza kumwambia mama ni jinsi gani ambavyo wewe hauhusiki na wewe sio mchawi.
Mimi nilikuwa napenda nimwaminishe ndugu yangu, mimi sihusiki, mimi sio mchawi, ni mitihani ilionikuta, naomba anisamee, na iko siku nitakuja kama ndugu nimpe historia ya maisha yangu mpaka hapo nilipofikia. Kwa kifupi tu ndugu yangu, napenda nikuaminishe mimi sio mchawi, ila mitihani ya maisha imenikuta mpaka hiyo mitihani imekuja kunidhalilisha kwako. Mimi nilikuwa nahangaika na maisha, nilikuwa nacheza vikoba, nilikuwa naweka hisa nikitegemea baadaye nitapata kikubwa zaidi kiweze kunisaidia katika maisha na familia yangu. Lakini nikafika wakati tunavunja, pesa haionekani. Ukimuuliza anayotunza zile pesa hana cha kujibu. Kwa hiyo inabidi mimi nitafute msaada, ndio nikatafuta mtu wa kunisaidia, akanipa ushauri kwenda kwa mganga. Na mganga matokeo yake ndio hayo, nikajikuta nimefika katika nyumba yako bila kutegemea, katika mazingira ya kishirikina. Lakini kwa kweli mimi sio mchawi, sio mchawi, sio mchawi, sio mchawi. Na kuaminisha, amini hilo.
Sawa. Mamangu umemsikia?
Nimemsikia baba, nimemsikia, na naomba ondoa shaka, ondoa shaka kabisa juu ya hilo. Kwa kauli yako unavyoongea, kweli na mimi nimeamini kwamba kuna mchezo umefanyiwa na hao wachawi. Pole sana kwa yaliyokukuta. Uwe na amani. Mimi nina amani ya kutosha. Naomba na wewe pia uwe na amani. Tutaendelea kuwasiliana. Yaani wewe ni ndugu, wala usiogope. Kama unavyodai kwamba siku nyingine utakuja tuongee kwa undani zaidi, ninakukaribisha sana, karibu sana sana sana. Kuwa na amani ndugu yangu.
Sawa. Vipi sasa kuhusu huyo mganga wako wewe? Una plani za kumtafuta labda umshtaki?
Hapana, mimi siwezi kumtafuta tena. Na hata kumshtaki nitamshtaki kwa nani? Serikali yenyewe haijui kabisa kama kuna mambo ya ushirikina. Naanzaje kumshtaki? Mimi nimemsamehe na hili nimeshalifuta ndani ya akili yangu. Nitahangaika kwa njia nyingine kutafuta riski na namwachia Mwenyezi Mungu basi. Ndio kila kitu kwangu.
Sawa. Labda mamangu, tukio hili toka limetokea mpaka muda huu, labda ni vitu gani vya ambavyo hauvielewi vimekuja kwenye maisha yako ambavyo labda unahisi vimekutia hasara?
Hapana, hakuna kilichonitia hasara, ila nimeona faida Katika maombi, unapokuwa kwenye maombi. Kwa hiyo tangu hapo ni maombi kwa kwenda mbele kila siku ndani ya nyumba yangu. Kama nilivyokuambia kwamba mpaka majirani wameamua kukata shauri kumfuata huyu Mungu wangu. Wameniuliza sana, imekuwaje, imekuwaje? Nimewasimulia kwamba unapomwamini Mungu, unapoomba kwa kumaanisha katika roho, cha kwanza achana na maovu, usitende maovu. Na wamekubali, wengi wamekuja. Basi tunamshukuru Mungu katika hili. Mimi nimeona faida kwamba katika maombi kuna faida, faida kama hii ambayo sasa nimeiona mpaka wengine wameamua kumpa Yesu maisha. Ndiyo Baba.
Sawa. Unamwahidi nini mama mbele ya Watanzania?
Namwahidi sitofanya tena kitu kama hicho, na namuomba zaidi anisamee tena, anisamee sana. Anisamee 7 mara 70, anisamee. Tuwe ndugu na tuwe familia na tusaidiane.
Sawa. Mama, huyu mwenzio baada ya tukio lile la kumkamata uchawi, hana maelewano mazuri na familia yake, watoto wake wamemnunia, majirani zake wanamuogopa. Kwa kifupi, mahusiano na familia yake hayako vizuri. Inasemekana kaidhalilisha familia yake. Una kipi cha kuwaambia sasa wale ndugu zake ambao kwa sasa hawamwangalii vizuri na hawampi ushirikiano, lakini pia wanamuogopa kwamba ni mchawi? Una kipi cha kuwaambia ndugu zake, jamaa zake na marafiki?
Mimi nawaambia hivi, wasiwe na shaka, waondoe shaka. Mimi nimeisha msamehe, na katika kujitetea kwake na kuongea kwamba yeye alijikuta tu yuko pale kaletwa na huyo mganga, mimi yani nawaaminisha kwamba huyu ni kweli anavyodai kwamba sio mchawi. Wachawi unajua wana mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo najua huyu kafanyiziwa tu na huyo mchawi kumwaibisha tu, hajamfanyia chochote wala hela yake haijarudi, matokeo yake amemdhalilisha tu. Mimi nimemsamehe, pia naomba hata ndugu zake na wengine naomba msamehe. Ninaamini Mungu anakwenda kufanya kitu kikubwa ndani ya moyo wake, atakwenda kumwamini zaidi Mungu na kumpa maisha zaidi na kujizatiti na kuzama ndani ya Mungu huyu aweze kuwa kinga yake.
Swali labda Watanzania watajiuliza, kwa nini umemwamini haraka?
Nimemwamini haraka kwa sababu ndani ya moyo wangu pia ninashuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba huyu mtu ni kweli hana jambo baya, ila nashuhudiwa kwamba ni nguvu za giza ambazo zinatenda kazi katika dunia hii ndizo zilizomleta pale kutumia hao wachawi. Kwa sababu basi ndiyo hicho, mimi nimemsamehe, yani nimemsamehe, yani nimemsamehe, nimemsamehe rafiki yangu.
Naona mnakumbatiana hapo.
Nimekusamehe, nimekusamehe.
Asante sana.
Karibu sana, karibu.
Asante sana.
Na inatakiwa sasa tutapeana na namba za simu nitakupa, ili utakapokuja kwangu na mimi lazima nije nifike nyumbani kwako.
Asante sana. Hamna shida ndugu yangu, hamna shida. Hamna shida ndugu yangu, hamna shida.
Umekuwa ni ndugu yangu, umekuwa ni rafiki yangu.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Ninaamini Mungu atafanya mambo makubwa sana ya ajabu juu yako.
Tuko pamoja. Usijali ndugu yangu, tuko pamoja. Nashukuru sana.
Amina. Amina.
Unajisikiaje baada ya kusamehewa?
Nashukuru na nimefurahi. Nimefurahi sana. Sikutegemea kitu kama hichi. Namshukuru sana, tena namshukuru Mungu. Namuomba azidi kunilinda na azidi kunisimamia na mambo mengine yote niachane nayo.
Unaenda kuanza siku mpya.
Ndiyo, naenda kuanza maisha mapya kwa kuangalia mbele.
Neno moja kwa watazamaji.
Neno moja nalotaka kusema kwa watazamaji na waasa, tusiamini sana mambo ya ushirikina. Mambo ya ushirikina yanapoteza, mambo ya ushirikina yanarudisha nyuma, mambo ya ushirikina yani yanasababisha madhara makubwa. Ukiangalia mpaka sasa hivi watu wanauana, wanauliwa kwa sababu ya ushirikina. Watu wanakosa kuzikana binadamu kwa sababu ya ushirikina. Ndugu kwa ndugu wanatengana kwa sababu ya ushirikina. Kwa hiyo naomba tusiyafate na tuyaache. Na tufate maagizo ya dini.
Amen.
Tuachane kabisa na mambo ya kishirikina na imani za kishirikina.
Kwa hiyo mamangu hapo, upo tayari kukaa sahani moja mkapika ugali mkala kwa pamoja?
Sana sana. Yani moyo wangu, yani mimi, yani angekuwa anaangalia wanaangalia ndani ya moyo wangu, yani nimepata furaha kubwa sana kwa kweli. Namshukuru sana Mungu. Yani namshukuru sana. Yani kwa kuniletea huyu ndugu yangu kuja hapa kwangu. Aisi kwa kweli hili jambo ni Mungu kweli yupo katikati yetu. Amina baba.
Basi jamani, mimi niwatakie siku njema, muwe na furaha na maisha.